Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz.
Yep.
Yep. Oh, jana bwana, tunataka tuzungumzie kuhusu muonekano wake wa jana
Siku kwenye event ya siku ya jana.
ya kwenye event ya siku ya jana pale Mlimani City.
Sawa?
Naona mashabiki wengi sana wanasema tuzungumzie kuhusiana na tukio la jana na tuzungumzie pia mambo yalivyopinduka kutoka kwenye kuvishana pete, ndoa, sijui nini mpaka kuja kwenye show.
Sawa? Sawa. Okay.
Unajua zile tukasema sawa, tutazungumzia, lakini kwa bahati mbaya bwana, jana bwana tukuweza kuwaletea hayo matukio, lakini tutajitahidi kwa hali na mali kuweza kuwagusia vitu tofauti tofauti ambavyo pia viliweza kutokea.
Sawa. Sawa. Vilitokea na vika make headlines mtandaoni.
Yeah.
Eh? Kwa hiyo
Cha kwanza kabisa ni hili vazi la Esma.
sawa?
Watu wengi sana wamelizungumzia, kila mmoja katika engo yake. Yeye anasema hili vazi bwana, unaweza kalita Batman au Batwoman au Spiderman.
Batwoman. Spider-Man. Hatari sana. Yuko vizuri. Ni nguo fulani hivi kiasi kwamba tungezingatia sheria, sema tu aliyemshonea labda kile kitambaa cheusi ndio kiendane na kile hiyo ya juu hiyo ya rangi ya gold. Lakini alipendeza kwa upande wake.
Na za chini kabisa, za ndani kabisa, Wolper alishona.
Sawa. Ndio kahusika. Unajua kuna nguo fulani ukiziona Wolper ana style yake.
Yeah.
Ana mtindo wake fulani hivi, ama mikono hivi ni ana style yake.
Hamisa aga pia ana style yake.
Kwa hiyo ukiona hivi ujue Wolper alihusika.
Yaani Wolper ma style yake
Manguo fulani hivi, mabawa kama mtu anataka kupaa mkono unakuwa mkubwa sio?
mapajama fulani. Katika mtu akikusikia mwanangu biashara yake.
Anataka amna, sio mbaya. Si style tu yani mtu kwa ukitaka kwamba nataka nitengeneze style ya kupaa, unaenda kwa Wolper unamcheki. Kama style fulani hivi kama mwewe unaenda pale unamcheki, anakusaidia, anakutengeneza anavyotaka.
Tunataka style fulani hivi ya kupaa.
Style ya mwewe.
Au hapa kaja kwa sababu Wolper pia ukipita kule kwenye account ya Instagram ya Esma utamkuta ame comment pale akasema vazi kali sana, nipendeza mno mwenye biashara.
Yes. Umependeza mwenye biashara.
Sasa kwamba hii nguo angevaa mwenye nayo, ila sio huyu kocho,
Kwangevaa nani sasa?
angevaa Wolper nadhani.
Okay.
Umengasa kwamba kama kiroba cha ndizi za Mbeya.
Ewa.
Sasa mbona Mbeya mnaipenda sana jamani?
Unajua wakati mwingine pia kitu ambacho kuja kugundua kwenye events kama hizi, ndio maana kama una nguo kali mtu atokei, haendi. Yaani kama hana nguo ambayo ya kuongelewa, nguo kali kuonekana imependeza sana, bora apige chini.
Unaweza sitembee.
Ndio maana hata Wema Sepetu huwa atokei kwenye ma event ya hivi makubwa makubwa kama haya. Yaani huwa anatokea endapo kama ameshajipanga nikaue. Lakini ikiwa vile mambo yangu hayajakaa sawa, mambo ya pesa tena kushona tena nguo kali nini kawafunike inakuwa ni changamoto. Na imwelaga dada mmoja anaitwa Jihan. Yule dada hajawahi kufeli kwenye kuvaa. Jana ameua. Yule dada waga ni hatari. Yaani kila akitokea huwa akaongelea, lakini sio kapata kajiani.
Ya.
Ni kale kabla dada kale kanavaa sana. Hata kipindi kile Wema Sepetu ametokelezea amependeza sana, lakini pia kawa kenyewe kumependeza sana mpaka kina Mama Dangote akasema kwamba uliua, kina Esma akasema kwamba uliua. Lakini pia jana nikaona leo amependeza sana. Kalikuwa poa mno.
Nasema la kuchumpa la kuparama la baiche halina gharama, kwa sababu kwamba utafikiri turubai la Zanteli linapandishwa kwenye fuso.
Nguo zingine hiyo ni nguo inavaliwa mara moja afu na
Sasa kwamba sasa mwambieni akae mbali na upepo, upepo mkali anaweza akapaa.
sija kapaa. Kama parachuti. Tutamuona juu kule anapeperushwa. Yaani hiyo nguo ameivaa hivyo, hatuja tena kuiona ameivaa kwa sababu waga ni za matukio maalum. Kuna nguo ukivaa kama hiyo maana ukija kuonekana nao tena hawatosheka lini.
Sasa kwamba umependeza na umejikinga na baridi, ila poa, vazi lina mgasi. Umesema kwamba kama malaika wa kuhukumu, wa hukumu. Sasa kwamba parachuti fashion hiyo inaitwa parachuti, parachuti fashion.
Fashion. Sawa?
Lakini vile vile hapa mwingine anajiita Mama Dangote akaja akaweka emoji za moto.
Kama nimeelewa.
Pambe sana. Okay.
Wolper akaja akasema nguo kali mno. ESMA akaja akamwambia kwamba Bongo tutachelewa sana baby, watu hawajui mambo kama haya.
Watu hawaelewi makali. Okay. Mambo ya fashion. Kwa wenzetu kule nini ni swag yani, tena anatokea kwenye magazeti makubwa sana kule anaandikwa umeua, lakini sisi watu wanasema kwamba nguo imekaa ovyo, nguo mbaya.
Kule ni swaga.
Tutachelewa sana kufika.
ESMA anasema Bongo tutachelewa sana.
Nataka kufikia Ulaya haraka haraka.
Sasa kwamba Mama Pati, Mama Pati anaitwa Mama P, Mama Pasco.
Mama P. Mama Pascal ya Pascal.
Sasa mbona anasema eti Mama Pati. Sasa kwamba Mama Pati, wacha kumuongopea mwenzako. Wacha.
Haina ukali wowote. Wewe ukiona hivyo, kwa sababu ukiona haina ukali wowote basi mwenzako anaiona ni nzuri.
Mwenzako yupo mkali.
Ndio maana kuna nguo na pita zinauzwa, sema hii nguo siwezi kununua mimi, lakini kuna ambao sema siwezi kununua, kuna mtu anakuja kuichukua na anaishi nayo.
Huyu mwingine anasema kwamba wacha uongo Wolper. Kwa sababu kwamba tatizo hawataki kukosolewa, wanaona sisi washamba huku wanashona utumbo, wakubali hatuna teknolojia ya kuwafikia wenzetu, period.
Nimemaliza. Kama mnaiga, mnatamani kushona nguo ambayo umeiona sehemu, lakini teknolojia sasa kuishona hiyo nguo iwe kama vile ulivyoiona inakuwa ni changamoto.
Ndio ile inatokea kwamba unakuta mtu ameiga sehemu, lakini unakuta yake imejikunja kunja, yani hii, yani utazania alikuwa anashonea mikono, yani kona kona ni nyingi, unaona.
Ya haina muonekano.
Mkwadi sio poa.
Watu wanafika kufikia mtu amedesign hadi akakiamua kukitumia, akakiweka mtandaoni, sifanya nini, ni kikali kweli.
Si unaona kama nani mkali. Unaona kama hata ile Anandi ile aliyoendaga pale ilikuwa ni Nandi, alikuwa ni Nandi, alikuwa ni Nandi.
Nandi ni Lina hivi, sio Lina.
Aya, Lina kwenye show ya nani?
Ilikuwa ni show gani? Manguo mekundu hivi.
Ilikuwa ni show ya Nandi.
Ya, ilikuwa ya Nandi ya.
Si ndio? Lina kwenye show ya Nandi.
Sure.
Si unaona watu walisema nyuzi hazijakaa mahala pake.
Zilivyokuwa zimekaa kaka jikunja hivi, yani kakawa yani kango fulani hivi, lakini ulitamani nguo kama ile.
Ya ile.
Lakini mafundi Michael sasa ukakutana sisi wanyama, ukapelea mbali sana.
Kwa sababu kwamba tuache uongo, nguo ni kali hadi peji za fashion zimeisifia. Kuna ESMA kaja kwamba wanasema kuna ESMA kaja na kitu kipya mno. Wewe ni nani mpaka ukosoe wakati watu wa fashion wanasifia?
Watu wa fashion. Umeshaelewa? Okay.
Kwa sababu kwamba we itakuwa ndo umechaguliwa, wewe ndo itakuwa umemchagulia hicho kitambaa Bikidao, kwa sababu si kwa kusifia huko kwamba kuna peji zinasifia.
Haya bana.
Sasa kwamba hapa picha inaonesha iko kwamba inaonesha iko vizuri, ila nilizoziona huko mitandaoni ise kama vile unipaa ukawa pale Mlimani City kama malaika.